Kesi Kidoga.
Unaishi wapi Lailati?
Kwa hapa niko chuo hicho hapo cha Kigogo.
Sawa. Nini ambacho kimekuhamasisha kuja kuchangia damu leo?
Kilichonihamasisha kuja kuchangia damu, kuwapa wengine wasiokuwa na nini na damu.
Ni mara yako ya ngapi kuchangia? Mara yako ya ngapi kuchangia?
Mara ya pili.
Zote huwa unachangia kwa hiari ama kuna mtu ambaye unakuja kumchangia?
Kwa hiari.
Unawaambia nini akina mama wengine ambao bado hawajaja kujitokeza kuchangia damu kwa hiari?
Nawaambia waje kuchangia damu, wasaidie wengine wasiokuwa na damu.
Jina langu naitwa Ramadhani, ni mwenyeji wa Landaba hapo.
Kwanza hongera kwa kuchangia damu.
Naam.
Hongera sana kwa kuchangia damu.
Nashukuru Mungu nasaidia wenzetu, tuwasupport wenzetu ambao wana damu, tushukuru Mungu.
Kipi ambacho kilikuhamasisha mpaka ukafikia hatua hii ya leo?
Ni mwenyewe tu mapenzi yangu kukusaidia binadamu zetu.
Sawa. Ni mara yako ya ngapi sasa kuchangia damu?
Mimi ni mara ya 4. Hapa nishachangia mara moja, Mbezi mara 2, na huko mkoani kwetu nimeshachangia sana. Sasa ni mara yangu ya pili kuja hapa.
Ni nani hasa muhimu ambaye alikusababisha mpaka wewe ukaamua kuchangia damu hivi kwa hiari?
Kwa sababu unajua si binadamu na kuna wenzetu ambao hapo huko, hawana, kuna wengine hawana ndugu, kabisa tuwasupport wasaidie kuchangia damu. Hilo.
Neno lako sasa kwa jamii nyingine ambazo bado hazijakuwa na mwamko wa kuitika katika mazoezi kama hayo uchangiaji wa damu kwa hiari.
Mimi naambia tu wajikusanye kwa wingi, tuwasupport wenzetu ambao wako huko. Umeona? Tuchangie damu kwao, tuhamasike tuchangie damu kwa wenzetu.
Kwa mara zote tatu ambazo uliwahi kuchangia kabla hii mara ya nne, kuna changamoto yoyote ambazo uliwahi kukutana nayo?
Sijakutana nazo. Kwa nashukuru Mungu niko vizuri mpaka nimekuja kwa hapa tena kutoa damu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, asante.